Problemu kamekuwa katika hii dunia. Mwanangu, mimi nimepigika kama mkimbizi kutoka asubuhi, kutoka asubuhi mpaka saa huu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa bwana, kuna soja nimeongea naye akasema atanitafutia kazi.
Mm. Sasa
Nikamwambia siko peke yangu, nina patina wangu naye karibu katingiwe nyumba, kwa hivyo afadhali tuunganishe pamoja tutafutie kazi. Nasikia mahali anatafutia kazi kwa mzungu, kwa mzungu.
Kwa mzungu.
Najua mzungu si kama mafirika na kulipa 10,000, 50,000 na
Ndio hiyo. Acha nikwambie mwenzangu. Mimi venye unaniona hivi.
Ehe, unakaa tu msongareli tena mzungu ile kazi tu kata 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 kata, yani raha duniani.
Nimezunguka pia mimi. Eh? Jamani. Yaani tusipoteze muda.
Alafu anaandika tu wale mamaidi wazuri.
Eh?
Unajua mzungu anaandika anga wale mamaidi wazuri.
Basi nisikie sifa zake.
Aloe ni alafu wewe ni mukwasi.
Eh.
Mrembe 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 mrembe, alafu uende ukapate wazungu wewe utalipuka mwanangu, twende zetu bwana tukatafute kazi.
Ndio hiyo. Ah. Eh. Acha twende bana. Yaani nakwambia mwenzangu, nikipata ile kazi, ndakuwa nimefaitika bana.
Alafu bwana wewe soja kana roho mzuri. Kweli eh?
Nimeumia ya kutosha.
Sio mchezo.
Si mchezo yani.
Haina shida bwana.
Eh.
Mbona kwenda kulima viazi kwenu huko Uluyani na Mimwa?
Yaani viazi utalima wapi? Sasa watu wakapanda mahindi, kila mtu akaweka shamba kanu, nyumba peke yake, shamba ikaisha.
Ehe. Wakashamba mna kakubwa kumbe.
Hakuna.
Oh.
Eh.
Bwana twende basi tukaajiriwe kazi.
Eh.
Okay.
Ndio hapa.
Masoja hapa, masoja wangwana, sio mchezo.
Ndio hiyo. Wazuri.
Masoja wangwana.
Hata naweza kupa chai kwa kunywa.
Hmm? Anipe chai.
Eh.
Na wazima askari akapea raia chai tangu lini?
Sasa ukianza kazi na chakula kutoka asubuhi utafanya nini?
Sio mchezo.
Eh, lazima tupe chai kidogo.
Bwana mkubwa.
Halo.
Sio mchezo bwana.
Hapa serikali ni tight.
Naona bwana serikali kibao.
Hapa ni serikali ni tight.
Mambo vipi afande?
Yesu mkubwa.
Afande mwenyewe serikali.
Eh.
Sasa bwana vipi?
Nasemaje?
Poa kabisa.
Okay.
Mnasemaje?
Tuna problemu.
Problem.
Problemu kibao tu.
Ehe.
Kwa sababu
Kwanza sema majina kwanza. Unajua na siongeange na mtu mwenye sijui mimi. Kwanza ni majina. Eh.
Mimi naitwa Ole natoka Kajiado.
Ole nani? Kacha.
Ole hiyo tu. Sisi Masai jina ngumu ngumu tu kama jiwe.
Ole Kachato ama
Ole Kajiado
Ole. Eh, alafu wewe.
Alafu mimi
Okay.
Ehe.
mwenzangu naitwa Geoffrey Wanjala Wekulo.
Eh.
Jeffrey Wanjala Wikulo. Baba ya Fandi.
Wanjala. Eh.
Umesikia hiyo? Na problemu.
Hiyo ndio jina kamili.
Hiyo jina naona ni ya Ingo.
Hiyo ni ya Ingo.
Inye ingo.
Eh.
Ah, kumbe ni wa Ingo.
Hata anakaa watchman.
Eh.
Sasa eh.
Anakaa watchman eh? Anafaa kazi ya watchman.
Eh, hiyo majina ni ya watu watchman.
Asiende kazi ya askari kama yenu.
Huyu ni askari.
Huo mimi najua.
Hii ni askari.
Mtu wa kuandikwa private.
Eh.
Kweli.
Sasa mnasema aje?
Okay. Hata mimi nikipata ya askari iko sawa.
Ni kazi.
Sawa, tuko story sasa hapa ya kazi. Mnataka aje?
Bwana mkubwa, vile tuliongea ile wakati nyingine, ile kitambo kidogo, tukienda pamoja hotelini nikakununulia chai.
Aha.
Sawa eh? Tukakunywa chai hata tukaongeza nyama. Tunakumbuka eh? Sitaki nitangaze sana. Sasa ni kazi ndio natafuta, vile tumeongea nao kaniambia kuna mzungu wako hapa anataka anasajili watu.
Sasa wewe ndio nimekusikia.
Sasa kama sisi.
Wewe kwanza huwezi nunulia chai ukuje kwa ofisi hapa kuuliza kazi. Kwa umeningojea huko kwa njia. Alafu unakuja kunitangaza mbele ya soja mwenzangu.
Asiye sijasema kwamba nimekunywa chai, nilikuwa naleta hadithi tu.
Alafu namba moja, hapa wazungu ndio wanakaa.
Amenusa. Ehe.
Hapa wazungu ndio wanafanya nini?
Ehe.
Hebu songa. Hapa wazungu, angalia. Hii hapa ni kwa wazungu.
Hapa ni kwa wazungu.
Eh.
Wazungu.
Unaona hapa?
Eh.
Hapo kuna swimming pool hapo.
Ehe.
Unaona hapo swimming pool?
Eh.
Alafu hapo chini mzungu ndiye anakaa.
Eh.
Na wewe umevaa matambara hivi, utakaa aje kwa hao wazungu?
Ehe. Eh.
Ngoja ofisa. Inamaanisha nikipata kazi nitakuwa nafanya kwa mzungu.
Wewe hata uko at least naongelesha huyu.
Hey.
Huyu matambara hii utakaa aje kwa wazungu?
Pale kwa wazungu bwana mkubwa, pale kwa wazungu mimi nakaa chokora.
Hebu jione. Hapa kwa wazungu utakaa Hapa ni Amerika.
Mimi nakaa naona niko smart, niko smart. Ni kweli.
Na ukifanya hivi tumeumia wote, sitaki aende nyumbani.
Eh.
Hiyo kwa kweli rafiki yangu nitetee.
Fanya hivi, fanya hivi. Siwache tu akwetu basi hata wakuchekesha tu wazungu wakufurahisha.
Ni wafurahisha wazungu.
Wazungu wanataka mtu wa kufanya kazi. Hapa kuna kuchekesha.
Eh?
Sawa, unataka kazi.
Nataka kazi.
Wewe pia unataka kazi.
Kabisa.
Hebu nisubiri nilete mzungu awajiri, sawa?
Sawa bwana mkubwa.
Hebu soja nishikie hii kitabu.
Eh. Eh.
Nakwambia huyu mzungu, nakwambia huyu soja huyu.
Yaani umenisaidia mwenzangu.
Nakwambia huyu soja ni mzuri.
Umenisaidia. Enyewe.
Hakuna soja kama huyu duniani. Mimi sijawahi muona.
Kai.
Mimi nakwambia anakuletea mzungu.
Yaani akutoi huko, akutoi huko, akulete kazi kwa mzungu.
Eh, ndio huyu mzungu sasa anakuja huyu. Huyu ndio mzungu. Huyu ndio mzungu.
Eti huyu ndio mzungu? Baba.
Eh, huyu ndio mzungu.
Hiyo kazi mimi sitaki. Kama huyo ndio mzungu.
Wewe.
Hai wala hiyo kazi sitaki.
Huyu ndio mzungu wewe.
Mimi nivae na huyo.
Huyu ndiye angekuajiri sasa.
Mimi nivae na doki.
Eh.
Hai siwezi.
Wewe, basket wewe.
Hiyo kazi sitaki.
Eh.